Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi kwa mchana huu nianze kuchangia kwenye wizara hii fungu 67. Lakini kabla nitoe pongezi sana kwa hotuba nzuri iliyowasilishwa na kaka yangu Simbachawene. Najua kwa msaada mzuri wa naibu waziri ndogo yangu Ridhiwani Jakaya Kikwete, lakini natambua bila shaka watendaji kwenye wizara hii ya utumishi, ofisi ya Rais utumishi, wako vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika zangu najua ni 10 nimeziweka hapa ili yale ambayo ninayo yaweze kujaliwa kuyatimiza. Lakini kabla hii dakika moja lazima niseme ukweli juu ya kazi kubwa ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila mmoja anayesimama hapa anajaribu kueleza jinsi gani Mheshimiwa Rais anafanya kazi. Hatuwezi kumaliza kwa dakika moja, lakini nakumbuka na niweze kuwasilisha leo. Wananchi wangu wa jimbo la Kibamba, yupo mzee mmoja mstaafu, wiki moja iliyopita aliniandikia barua akaniambia, naomba peleka wazo langu kwenye bunge. Mama anafanya kazi kubwa, ndio rais wetu wa kwanza mwanamke. Kwa nini tusifikie sarafu yetu ya nchi ikabeba sura ya Mama Samia Suluhu Hassan? Najua tuliwekeana utaratibu, marais wetu huyu ni wa sita, ni wawili tu wanaonekana. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Tufikie maamuzi, rais wetu wa kwanza mwanamke kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye aingie kwenye sarafu za fedha zetu. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya wananchi wangu toka jimbo la Kibamba, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ni